Naitwa Lameck Ndinda, afisa msimamizi wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mamlaka ya Mapato Tanzania tupo kwenye zoezi la uelimishaji walipa kodi ambayo maarufu tunaita kama duka kwa duka, ambayo kampeni hii inafanyika kwa kuwatembelea walipa kodi katika maeneo yao. Na kampeni hii imeanza tarehe 8 na itaisha tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2020. Na katika kampeni hii leo tarehe 9 ya mwezi wa 6 tulikuwa katika eneo la Segerea. Tulianzia maeneo ya Segerea, lakini pia tulipita katika maeneo ya Barakuda na Bima pia. Kwa hiyo katika zoezi hili tumejaribu kuwapitia walipa kodi na kuwaelimisha, kuwapa fursa ya wao kuuliza maswali, lakini kujifunza kuhusiana kwa habari ya kodi, lakini pia kuwahamasisha na kuwatia morali ya ulipaji wa kodi katika kipindi hiki, hasa kipindi hiki cha mwisho wa ulipaji wa kodi katika awamu hii ya pili. Katika zoezi hili tulichojifunza kikubwa ni kwamba walipa kodi wapo tayari kutusikiliza Mamlaka ya Mapato Tanzania, na walitoa maoni yao, na sisi pia tulipata fursa ya kuwaelimisha kuhusiana na mambo ya kodi, namna utunzaji wa kumbukumbu, lakini pia wale ambao hawajasajiliwa tuliwaelimisha, na pia walikuwa tayari wengine kwenda kuanza kusajiliwa, lakini kuna wengine ambao walionekana wapo katika hatua ya walikuwa na vitambulisho vya wamachinga, lakini sasa amekuwa. Kwa hiyo tukaongea naye vizuri, wahame pale toka kwenye vitambulisho waingie sasa kwenye mfumo rasmi wa kulipa kodi kwa kupatiwa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Lakini zoezi hili ni zoezi endelevu ambayo kwa siku ya kesho tarehe 10 ya mwezi wa 6 tutakuwa maeneo ya Kimanga, Kisukuru pamoja na Bonyokwa. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa wafanyabiashara ni kwamba tunapopita Mamlaka ya Mapato Tanzania katika maeneo ya biashara, wawe tayari kutoa ushirikiano, lakini pia watupokee, waandae maswali yao watuulize, lakini pia kama wana maoni na dukuduku kuhusiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania, ndio sehemu muafaka kwa ajili ya kutoa dukuduku zao.
Binafsi nimefurahia huduma za TRA, nimetembelewa na TRA, nimeona huduma zao ni nzuri, ni za upendo, sikuwa na sababu ya kuwakimbia. Nimepata mafunzo ya kutoka TRA mazuri ambayo nilikuwa pengine siyafahamu, lakini wamenielimisha vizuri sana. Nimegundua TRA ni watu wazuri wenye upendo, na kwa hasa kwa kipindi hichi cha baba yetu aliyopo, kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, TRA niwapongeze sana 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 sana. Nashukuru kwa hilo. Nimeona kwa upande wangu katika maelezo yangu niliyowapa na mapungufu nilionayo wameyapokea na wamenielesha vizuri. Yaani kiujumla ni uzuri 100%. Hatuna sababu ya kukimbia TRA. Yaani huna sababu ya kufunga duka, huna sababu ya kusema mwenyewe hayupo. Hata kama huna TIN namba wanakusaidia wenyewe, unaipata tena bure. Hata kama una mapungufu sijui ya mahesabu, makadirio huna, wanakusaidia kuyapata makadirio bure. Yaani lolote utakalonao wanakujibu bure. Kiukweli wafanyabiashara wenzangu ni wasii walipe kodi tena kwa wakati, sababu tunaona maendeleo ni makubwa sana na yanatokana na kodi zetu. Yaani ukiangalia mfano mabarabara, flyover, bado tuna treni hiyo ambayo kwa sisi wafanyabiashara itatusaidia. Kwa hiyo walipe kodi kwa wakati, tena ikiwezekana hata kunyongeza na waweke nyongeza. Kwa kweli kodi ni muhimu sana kwa upande wetu, kwa maendeleo ya nchi yetu. Haikuwa hivi.
Unajua sometimes sio kila kitu ni cha kukimbia. Unajua kila kitu ni kuzungumza na kujua tatizo ni lipi, kwa sababu kukimbia hausolve kitu. Ila kusikiliza na kuongea na kuelimishana, basi vitu vinakuwa vinasovika. Sasa wamekuja nikawasikiliza, japo na mimi nilikuwa na changamoto yangu, nikajaribu kuwaelezea, wamenielewa. Ukikimbia it means unaonyesha wewe kama wewe kuna kosa unalifanya. Kwa hiyo mimi nahisi hata ukiwa na kosa, sidhani kama mtu anakuja kwa ajili ya kupigana na wewe. Mnakuja kwa ajili ya kuelimishana. Huenda tatizo lako ambalo linakusumbua ukamwambia yeye akakupa njia ya kufanya, basi ukaepukana navyo kuliko kukimbia. Mimi sidhani kukimbia kama ni solution kabisa. Kwa sababu hata mimi ningeweza nikakimbia. Kwa sababu unajua watu wamezoea kitu kibaya, katika mawazo yao wamewekea kwamba maofisa wa TRA wanapokuja, yani wanakuja yani kama wanakuwa offensive, yani kama kuwa attack, kitu ambacho sio cha kweli. Ni watu ambao wanakuja wanafanya kazi kama unavyofanya wewe. Cha msingi ni wao wapo kwenye shughuli yao na wapo kwenye shughuli yako. Tulia, wasikilize.
Mi hata mimi ambaye mi nipo sidhani kama pia niko sahihi. Kuna vitu ambavyo haviko sawa, lakini kutokana na mazungumzo tumeelewana, wamenieleza na nitavifanyia kazi, na kesho natakiwa niende sehemu husika kwa ajili ya kuvirekebisha, basi ni hivyo.
TRA leo wamekuja kunitembelea. Nashukuru, sijaweza kuhofia kitu chochote kwa sababu sikuwa nafahamu nini wanataka, kwa hiyo nikawa nahitaji kujua kitu wanachotaka kunifahamisha. Ni kweli walikuja kwa ajili ya kutoa elimu. Elimu nimeipata. Tatizo nililokutana nalo, nilikuwa nina TIN number ambayo inasoma Temeke. Nilikuwa naelewa kwamba natakiwa nifuatilie, lakini nilikuwa najiona nakosa muda, lakini wao wameweza kunitembelea, najiona kabisa muda nitaupata kwa sababu naelewa kulipa kodi ni wajibu wangu. Nitafanya hivyo na washauri wafanyabiashara wenzangu wasiogope TRA, wajue kulipa kodi inatakiwa walipe, sio ombi. Kulipa kodi ni wajibu wao.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.